Mtazamaji wa POV TV, ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu cha Jitambue. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha, niko na mgeni wangu ambaye atajitambulisha. Karibuni sana.
Naitwa Msafiri Dick Maboba.
Ndugu Msafiri, je, hali ikoje huko mtaani? Je, mpaka sasa kuna watu wanatumia mifuko ya plastiki? Karibu sana.
Yaani ndugu yangu Mwendesha, hii swala linasikitisha sana, linasikitisha kiukweli. Watanzania tumekuwa na baadhi yetu tumekuwa na vichwa vigumu vya kutokuelewa. Yaani mpaka leo bado kuna Watanzania ambao wanatumia mifuko ya plastiki, japokuwa NEMC, Baraza la Taifa la Uhifadhi wa Mazingira, limepiga kelele, linafundisha kila siku kutumia vyombo vya habari, kutumia mitandao ya simu. Angalia, mimi sisomi magazeti na wala sio mpenzi sana kuangalia taarifa habari, lakini nimepata taarifa. Kuna siku nimepata message kutoka NEMC kupitia mtandao wa Airtel. Sawa. Ile message ilikuwa inasema shiriki kudhibiti matumizi ya mifuko ya plastiki. Unaona? Nikashangaa, yani mpaka leo Watanzania bado tunatumia mifuko ya plastiki. Mnataka ashuke malaika gani awape elimu? NEMC wanajitahidi kwa kiwango chao. Tarehe 1 mpaka 5 Juni 2025 kulikuwa kuna maadhimisho ya siku ya kuhifadhi mazingira duniani. Unaona? Tarehe 5 siku ya kuhitimisha hayo maadhimisho ya mazingira, Mheshimiwa Isidori Mpango, makamu wa rais, aliwapongeza NEMC kwa namna ambavyo wanatoa elimu, na sisi tunawapongeza kweli, wanafanya kazi yao, wanafanya kazi yao vizuri, na aliwaambia kabisa wajitahidi, waendelee hivyo hivyo. Ni kweli mimi kwa kupitia simu nimepata hiyo elimu, yaani ujumbe unatoa unanihamasisha kuacha matumizi ya mifuko ya plastiki. Lakini hili swala limepigiwa kelele na serikali mwaka 2019 tarehe 1, tamko lilitolewa na serikali, sawa, kuhusu watu likiwaelekeza watu kuacha matumizi ya mifuko ya plastiki. Lakini Watanzania tumekuwa na vichwa ngumu, vichwa vigumu, hatutaki kuelewa kwa nini. Lakini athari zinapokuja zinatupata sisi Watanzania, hazimpati mtu mwingine. Unaona, mifuko ya plastiki, sawa, inaharibu mifumo ya ekolojia ya bahari, ambapo inakadiriwa viumbe bahari 100,000, sawa, na ndege bahari milioni 1 kila mwaka wanakufa kwa kula mifuko ya plastiki. Lakini mifuko ya plastiki inachafua miji kutokana na kushindwa kuoza. Ile haiozi. Ukifukia ile unaambiwa fukia miaka 400 mpaka 1000 ndio inakuja kuoza. Lakini pia hii mifuko ya plastiki inabeba kemikali na bakteria, sawa, ambao ni athari kwa viumbe hai. Lakini inaharibu miundombinu kwa kuziba kwenye mifereji na baadhi ya njia za maji. Inabeba na kusambaza viumbe vamizi na bakteria. Hii mifuko inapochomwa, moshi wake una madhara. Kuna gesi inaitwa carcinogenic compound. Sasa hii inaweza kusababisha kansa. Unaona? Lakini hatuelewi. Sisi kazi yetu ni kutumia tu mifuko. Hivi jamani, unataka nani akueleweshe? Athari za kansa, kuharibu mifumo ya ekolojia zinakupata wewe mwanadamu. Wewe Mtanzania unayetumia hizo plastiki. Na wewe ndio umeambiwa lakini hutaki. Mwaka 2017 kwenye lanchi ya Kongwa, mkoa wa Dodoma, ng'ombe 57 walikufa. Sawa? Hiyo ni kutokana na kula mifuko ya plastiki. Sasa amuoni hizo athari tu. Mnataka nani ashuke aje awaeleze? NEMC wamepiga kelele, serikali imepiga marufuku. Yote hiyo ni kwa ajili yako wewe. Unaathirika, sio wewe, ni wewe. Lakini bado hutaki kuelewa. Mtanzania inakubidi ubadilike. Ubadilike. Kitu unapigiwa kelele, unapigiwa kelele. Nani ambaye hajapata elimu hapa ya mifuko ya plastiki?
iwe kwa vyombo vya habari, simu. Nani hajapata hiyo taarifa jamani? Tunaharibu mazingira. NEMC wamejitahidi, vipeperushi vimetolewa. Kwa nini hatutaki kusikia? Tusikie. Tusikie jamani. Walikuwa na kauli mbiu. Kauli mbiu yao ilikuwa inasema mazingira yetu na Tanzania ijayo, tuwajibike sasa, dhibiti matumizi ya plastiki. Hiyo ndio ilikuwa na kauli mbiu ya NEMC. Sasa ni washauri wa Tanzania, fungua vichwa, akili, tazama kwa upana ili uone jinsi gani ni muhimu kwako wewe kuto kutumia mifuko ya plastiki.
Ndugu Msafiri, nini kifanyike ili kutokomeza kabisa matumizi ya mifuko ya plastiki na vifungashio ambavyo sio maalum? Karibu sana.
Ishu iko hivi, wananchi wanatakiwa kujitambua. Athari za matumizi ya mifuko ya plastiki zinatupata sisi, mimi na wewe. Unachopaswa ni kujitambua kwamba sitakiwi tena kutumia hii mifuko. Jamani, inaleta athari kwa afya zetu na viumbe wanaotuzunguka na mazingira yetu kwa ujumla. Lakini pia ukishajitambua wewe, mpe elimu na mwenzako. Mpe elimu na mwenzako, mwambie athari za matumizi ya mifuko ya plastiki ni mbaya mno. Tunaharibu vizazi vya baadaye, tunaharibu mazalia ya viumbe hai walioko kwenye bahari, walioko kwenye maziwa, walioko kwenye mifereji yetu ambayo tunaitumia iliyo katika maeneo yetu na mazingira yetu na vyanzo vya maji pia. Jamani, maanake wengine unakuta wanachukua ile mifuko wanatupa kule kwenye vyanzo vya maji. Hebu tujitambue, mwenye uwezo wa kuilinda Tanzania yetu ni wewe na mimi. Mwenye uwezo wa kulinda mazingira yetu ni wewe na mimi. Ndio maana tunaambiwa sisi athari, hiki kitu kina athari, kinaathiri mazingira, kitakuathiri na wewe. Acha, kuna kansa, acha, kuna bakteria wanazalishwa hapa, acha, mifuko haiozi inaharibu ardhi na vitu kama hivyo. Jamani, tubadilike, tubadilike, tuache matumizi ya mifuko ya plastiki. Wa Tanzania, amka, amka. Utakapoona hii clip, muonyeshe na mwingine, mwambie tunazungumza kuacha matumizi ya mifuko ya plastiki.
Ndugu zangu wa Tanzania, inatakiwa tubadilike, ifikie mahala tujitambue kwamba haya yote tunayoambiwa ni kwa ajili ya afya zetu sisi pamoja na vizazi vijavyo. Mengi amezungumza ndugu Msafiri. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Pia kama hujasubscribe katika channel yetu ya Pov TV, inatakiwa usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa zinazokuja. Zipo taarifa kemkem ambazo tuko nazo, kwa hiyo zitakuwa zinakufikia kwa urahisi sana. Mimi ni wako mtangazaji Simon Mwendesha. Tulikuwa wote na tutazidi kuwa wote. Tutaonana tena juma lijalo. Bye bye.